Wanaume ni nguzo muhimu katika jamii, lakini wakati mwingine hukabiliwa na changamoto na wanaposhindwa kupata suluhu wanajipata na msongo wa mawazo. Ukitazama maambukizi ya virusi hatari vya korona kufikia sasa, idadi ya wanaume imekuwa juu zaidi kushinda ile ya wanawake karibia kila siku.
Please embrace as a country transcranial magnetic stimulation, which affects memory and long-term side effects less.
Na kulingana na utafiti, kando ya kutoelewana na kukosa kutosheleka, msongo wa mawazo ni mojawapo wa sababu ya vita vya kinyumbani.
Noguo rĩ, nĩ gũkoragwo na kwaga kũiguithania. Rĩu kwaga kũiguithania kũu nĩkuo gũtũmaga mbara yonekane.
Aidha, ukitembea katika boma za wakongwe utapata makaburi ya wanaume yanazidi yale ya wanawake, wanaume wengi wakionekana kutangulia kufa mbele ya wake zao.
Kwa majina yangu ni John Kariuki. Sisi kama wanaume huwa tumefinyilika sana, lakini mwanaume huwa yanakaa ndani ya moyo wake, inamfinyia hadi kwa kaburi, na ndiposa unakuta maboma nyingi hapa katika hiki kijiji chetu, unakuta wanawake wamewachwa wengi wakiwa watoto wengi ni wa mayatima, lakini wazee wameshaenda, wameshatangulia, wamewacha mabibi zao, na kwa ajili ya lile jambo tumeona ni heri sisi kama wazee tuwe tukijadiliana.
Hali hii inachangiwa sana sana mazoea ya wanaume kutowaeleza watu wengine masaibu yao ili wapate usaidizi na badala yake kufanya maamuzi ya kuzivumilia zile changamoto eti kwa sababu wao ndio wanaume.
Wa janga hili la COVID-19 utakuta wazee wengi hata namba inaonekana iko imeenda juu zaidi, lakini sasa akishajua mtu wa kujielekeza kwa watu na kujiongelea, lile jambo litamsaidia na litakuwa la manufaa ndani ya maisha yake, kwa sababu mwanaume ni mtu mwenye nguvu. Kwa hivyo anastahili hata anakaa zaidi ya mwanamke katika miaka ya ulimwengu tunaoishi.
Aidha, wanawake hujitokeza na kuomba msaada ama hata ushauri na hivyo kujipunguzia mizigo ya moyo.
Lakini wanawake utaona ya kwamba huwa ikiwa kuna jambo linamsumbua yeye huwa anaongea haraka, anaongea, anamueleza mama mwenzake ama mtu aliye wa karibu naye, na yale mambo yanamtoka moyoni.
Wanaume hupitia shida za kifamilia nyumbani na kwa kuwa wao hupatwa na hofu ya kuonekana dhaifu, wanaishi kusongwa na mawazo yanayopelekea wao kujitoa uhai ama hata kuugua maradhi kama shambulio la moyo na kiharusi.
Wamefinyilia wanaume sana, na kwa ajili mwanaume hataki kujiongea ili aonekane hana jambo la kusema katika lile boma, anakaa na ile ndani ya moyo wake. Unakuta wengi wanajitoa uhai katika njia zisizofaa na mambo mengi yanafanyika katika maisha ya wanaume.
Na kwa kuwa sheria na sera nyingi humwangazia sana mwanamke, wanaume wameraiwa kujitokeza na kuweka wazi shida zao waweze kusaidiwa.
Institution, kwa sababu hata sheria za Kenya huwa zinamlinda mtoto wa kike sana. Kwa hivyo mwanaume anajua jambo lolote nikimfanyia mwanamke mimi ndiye nitashikwa na lile jambo. Naona ni heri sisi kama wazee tuwe tukijadiliana, ukiwa kuna mambo yanakufinyilia ya kiboma na mambo mengine ya kiulimwengu. Sasa kama hasa wakati
Pia wanaume wameombwa kuwa na marafiki wa karibu na wanaowaamini watakaowasaidia kumaliza msongo wa mawazo.
Ebu nenda uulize mama yako ama baba yako, "Baba, nataka kuwa hivi na hivi." Baba atakushauri.
Na wale watakaochaguliwa wameraiwa kuwajifunza kudumisha siri.
You save me, I save you.
Mathenge Fantas, Runinga ya Ziwa.